Ni siku ya tano kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya sikukuu ya Mt. Theresia wa Mtoto Yesu. Sikia sasa hivi ikiwa tunaendelea na novena yetu kwa heshima ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Tafakari yetu inatoka katika somo la Mhubiri. Mwandishi ambaye tumesikia katika somo hili, yeye katika kumtafuta Mungu na kumfuata, anaona kwamba ulimwengu na viumbe vyake havimletei heri yoyote, havimfanyi kuwa na furaha. Anaona miaka na miaka inapita, wingi wa miaka havimletei furaha katika maisha yake. Ndio maana anasema ni ubatili mtupu, maana yake ni udanganyifu wa dunia na viumbe vyake. Hivyo anaonekana kama wa kukata tamaa, lakini mhubiri anaona maisha na viumbe na vitu vingine vya ulimwengu pasipokuwa na muunganiko na Mwenyezi Mungu hamna maana yoyote. Hivyo basi anatuhimiza hasa kuwa na muungano na Mungu pasipo kutegemea mambo ya dunia hii, maana maisha yetu pasipo kumtegemea Mungu ni sawasawa na bure. Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu nyakati zake aliishi katika mazingira kama ambayo tumeyasikia katika somo la Mhubiri. Pamoja na kwamba aliishi katika hali kama hiyo, yeye alikuwa na imani na matumaini kwa Mungu. Alidhamiria tangu mwanzo, akiwa mdogo kabisa, kumtumikia Mungu, kuwa mtakatifu. Hivyo basi aliona anaweza kufikia utakatifu kwa kuishi fadhila za kimungu na fadhila zingine za Kikristo kama imani, tumaini na mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Hivyo basi aliona kwamba anaweza kufikia utakatifu kwa kuwa na mapendo kamili kwa Mungu na kwa binadamu. Lakini aliweza pia kufikia hali hiyo kwa kuishi fadhila ya uvumilivu ambayo ilimwezesha kustahimili magumu mbalimbali, changamoto na majaribu ambayo alikutana nayo katika maisha yake. Katika maisha yake alikutana na changamoto mbalimbali za kimwili na kiroho. Hivyo alikuwa ni mwenye saburi na Mateso yaliyotokana na magonjwa ambayo aliyapata katika maisha yake. Hivyo aliweza kuyapokea hayo mateso kwa furaha pasipo malalamiko yoyote. Hivyo alivumilia, alijiunganisha na Mwenyezi Mungu, hasa akiiga au akiunganisha mateso yake na mateso ya Yesu msalabani. Yesu aliteseka kwa ajili yetu, alikubali kuteseka kwa ajili yetu, alikubali kutukanwa, kudhalilishwa, alikubali kutundikwa msalabani hadi kufa. Lakini hayo yote aliyashinda. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ambaye aliweza kuvumilia. Lakini pia Mtakatifu Theresia aliweza kuvumilia hasa pale ambapo alihisi kwamba pengine Mungu hayupo, amemwacha. Hivyo alisimama imara katika imani, japokuwa wakati mwingine kiroho aliona kama kuna giza. Hivyo akabaki imara katika imani, akimtegemea Mwenyezi Mungu. Alitambua kwamba Mungu atamsaidia na atamvusha katika hali hiyo. Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alidhamiria kutenda mambo madogo madogo kila siku ya maisha yake. Aliamini kwamba mtu akifanya mambo madogo madogo kwa upendo na kwa uaminifu anaweza akampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi aliweza kuvumilia changamoto ndogo ndogo alizokutana nazo kila siku katika maisha yake. Hivyo Mtakatifu Theresia ni mfano kwetu, hasa katika kumfuata Kristo. Hivyo na sisi basi tunahitaji kuishi fadhila zile ambazo alizoziishi, fadhila ya kumpenda Mungu na jirani, fadhila ya kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, kujisadaka hata kama tunakutana na magumu, tunakutana na mateso. Hivyo tunahitaji kuvumilia. Nawezekana katika kufuata Kristo tunakutana na changamoto mbalimbali, pengine changamoto zinazohusiana na familia zetu, changamoto pengine zinazohusiana na shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya, pengine changamoto za mahusiano na watu tunaoishi nao, tunaokutana nao, na wakati mwingine pengine tunashindwa kueleweka kwa watu, na wakati mwingine tunapoishi kiaminifu na kuishi maadili ya Kikristo, pengine wengine wanashindwa kutuelewa na inapelekea kututenga, inapelekea kutusema vibaya, inapelekea pengine Magumu mbalimbali tunayokutana nayo, kuvumilia magonjwa, hasa tukimkabidhi Kristu tuweze kuyabeba, kuyavumilia. Kuna magumu mengine hayawezi yakaondoka kabisa, pengine tutaishi nayo. Inawezekana pia katika kuishi imani yetu tunajikuta kukata tamaa, tunasali, tunamwomba Mungu atusaidie, lakini tunaona kama kwamba Mungu hatusikilizi, Mungu yuko mbali nasi. Hivyo pengine tukikutana na hali kama hiyo, tunajikuta tumekata tamaa na pengine tunashawishika kujitenga na Mungu kwa sababu tunaona kwamba Mungu hana msaada kwetu. Tunapokutana na hali kama hiyo, changamoto za kiroho, za kiimani, tunahitaji kuwa na imani, wavumilivu na wanyenyekevu, hasa tukimwomba huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu aweze kutuombea tupate nguvu ya kuvumilia, ya kuweza kukabiliana na hali hiyo, tuweze kuvuka na hatimaye nasi tupate kuwa watakatifu. Mtakatifu Theresia alipenda kufanya mambo madogo madogo na aliyafanya kwa kiaminifu na kwa upendo. Hivyo na sisi basi tunaalikwa kwamba tuweze kufanya mambo madogo madogo haya, hasa tukiyafanya kwa upendo na kwa uaminifu, basi tutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, tutapata baraka. Shughuli mbalimbali tunazozifanya pengine za kifamilia, za kijumuiya au shughuli za jamii, tukizifanya kwa uaminifu na kwa upendo, basi tutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tusitake kufanya mambo makubwa sana. Pengine sisi tunatofautiana karama na vipaji mbalimbali, pengine hatuna vipaji vya kufanya mambo makubwa, basi tufanye yale madogo ambayo tunaweza kwa uaminifu na kwa upendo. Lakini tukiyafanya huku pengine tunalalamika, tunanung'unika, pengine pasipo kuridhika, basi hatuwezi kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi sisi nasi tuko katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi, kama ule ambao mwandishi wa kitabu cha Mhubiri aliishi na Mt. Theresia. Pengine hata sisi tunajikuta tumekata tamaa, lakini cha muhimu kwamba tuwe na imani thabiti, tuwe na muungano na Mungu, basi tutaweza kuishi kwa furaha, tutapata heri na mwisho wa maisha haya tutapata tuzo la utukufu huko mbinguni, tutapata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe Manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.